28 mwaka 2022 kwa hisani hoteli za Rungwe zilizopo Sinza, Afrika Sana, Kariakoo Airport, kwa huduma bora kabisa za malazi, chakula pamoja na maeneo ya kupumzika. Ndivyo ambavyo nakuletea yaliyojiri kwenye magazeti asubuhi ya leo, nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandika askofu awashukia vikali wana CCM, ni wanaotoa matamshi ya kujenga chuki, wasiotambua juhudi za rais katika kuwatumikia Watanzania, ukurasa wa pili. Mtemvu ataja mwiba wa Chama cha Mapinduzi. Lakini hapa kuna picha namwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anakabidhi tuzo kwa wadau mbalimbali. Wadau gani? Kamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani. Samia watoa hofu watunza kumbukumbu, lakini da yavuka lengo chanjo uviko 19. TPA yashauriwa kuzidi kuwavutia wawekezaji. Wizara ya Ardhi Zanzibar yasisitiza msimamo wake. Serikali yaita wanaume vita ukatili kijinsia. Haya ni Majira hilo. Mwananchi Tanzania limeandika ukame ulivyotikisa wakulima na wafugaji, ripoti maalumu. Utaipata habari katika ukurasa wa 16, 17, 18, 19 na 20. Lakini ulinzi ukaguzi usipime uchaguzi wa UVCCM. Rais Samia akemea nyaraka za serikali kusambaa mitandaoni. Tundu Lissu atoa msimamo hatima ya maridhiano, asema jambo moja tu limefanyiwa kazi. Ukurasa wa tatu, habari hii utaisoma kwa undani. Ikiachana gazeti la Mwananchi na kamata Nipashe, Mwanga wa Jamii, wanaume wafichua maficho katili, wamefichuaje? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Rais Samia aonya watunza kumbukumbu mafao wastaafu. Raia wa Ukraine aliyekwama Zanzibar asimulia yaliyomkuta. Aha, lakini mshtuko watoto kudungwa sindano za kuzuia ujauzito. Do tari. Nabi apiga 2-1 Yanga, ukurasa wa 32. Uhuru gazeti ukweli daima, Rais Samia kerwa na wanaovujisha siri. Ameongea hapa akiwa wapi? Kamata gazeti hili, naona kuna mtu anamkabidhi kitu hapa. Kamata gazeti tusome kwa undani. Kinana aifagilia serikali kwa miradi ya maendeleo, lakini wenye ufaulu wa juu kupata ajira vyuoni. Meya da akemea wanawake kutumia mikopo kufunga ndoa. Changamoto. Unakopa mkopo ili ufunge ndoa, alafu baadaye inakuwaje? Hii ni hatari. Majaliwa aziagiza halmashauri kutosubiri fedha za serikali kuu. Mfanyabiashara wa madini atuhumiwa kuua kwa deni la shilingi 7,500. Kamata gazeti hili la Uhuru utaweza kusoma kwa undani. Lakini ni kamata gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Gambo apata kashfa nzito, adaiwa kupora milioni 400 za madereva bodaboda, yeye akili kuchukua milioni 200 kukopesha wanawake, ukurasa wa pili. Haya, utasoma kwa undani habari hii na mengi. Lakini shule kumzawadia gari mwanafunzi bora, shule ya wapi hiyo? Kamata gazeti hiyo utasoma kwa undani. Askofu sasa awafokea CCM. Askofu gani? Kamata gazeti hili. Waziri ya Wambugu. Waziri gani? Kamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani. Mwandishi wa Raia Mwema azoa tuzo tuzo gani ameizoa? Kamata hili gazeti basi utasoma kwa undani. Nimalizie na Mwana Sports, Pablo Kuludi aeleza sababu za kuwa dafili chama waiua polisi. Nabi ataja wanapomkosea Mayele. EF Yanga liwalo na liwe. Kamata gazeti hili utasoma mengi, lakini mechi za jasho Qatar, soma hili. Haya, mimi ni hitimisho hivyo kwenye kurasa za leo magazetini, lakini nashukuru sana shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa kuonyesha mchezo katika hilote kombe la dunia, kwa sababu ndoa nyingi zimeokolewa kuvunjika.